Karibu mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi hivi kila wakati. Naja tena mbele zako mpendwa msikilizaji na mada nyingine kwa siku ya leo. Mada ambayo unayoiona, unayoisoma mpendwa msikilizaji, nafikiri kwamba iko wazi kabisa, ambayo inasema, je, Esau ambaye ni Edomu alikuwa mzungu aza ni mzungu? Hiyo ndio swali ambayo ipo, kwa sababu kuna watu walio wengi wanaongelea Edomu aza Esau bila kumjua alikuwa ni nani. Na baadhi wanasema kwamba Edomu yeye ni babu wa wazungu, na wengine wanaingia zaidi sana wanasema kwamba Edomu mwenyewe kwanza aza Esau ni mzungu mwenyewe, sio kwamba ya mababu aza wengine, lakini yeye Edomu aza Esau alikuwa ni mzungu. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Unatakiwa sasa kupata maarifa, nayo maarifa utayapata wapi? Utayapata katika maandiko, katika mafundisho ambayo ni ya kweli. Na kitabu hicho hicho tena cha Mithali ya 25:2 nasema utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Yaani wewe unachukuliwa kama vile mfalme ambaye unaweza ukachunguza yale ambayo yanaongelewa. Ndicho kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Wapendwa, ninamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, maana ni mwema, maana ananiwezesha kila wakati. Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema. Yeye ndiye anayestahili sifa, utukufu milele na milele ni vyake yeye mwenyewe. Mungu ni mzuri, wapendwa wasikilizaji, ili nyinyi katika kipindi hiki kupata haya mafundisho mnayoyapata. Wengine walitamani kusikia yale mnayosikia wakati huu, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo wewe ambaye unasikia mafundisho haya ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda. Maana wengine walitamani wayasikie, lakini hawakuyasikia. Kwa hiyo una bahati mzuri zaidi sana ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea. Na ndio maana unapoangalia mafundisho ninayoyatoa mimi kwa uwezo na mwongozo wake Roho Mtakatifu, ni mafundisho ambayo yako tofauti zaidi sana mafundisho mengine yote ambayo umeshawahi kupewa katika ulimwengu huu. Unapochunguza unaona kwamba uwepo wake Mwenyezi Mungu upo. Uwepo wake Roho Mtakatifu upo. Sio kwamba najigamba maana mimi sijui chochote, lakini ni yeye Mwenyezi Mungu anayependa kuwafunulia ili kuwaambia ukweli ambao ni wa asili, ukweli ambao umefichwa kitambo, ambao nyinyi mlikuwa mmefichwa. Maana wale waliojua ukweli waliutoa barani Afrika, walikuja na ukweli mwingine waliuacha pembeni, lakini wanaleta kitu kingine ambacho kinafanana na ukweli. Wanakuja kuwafundisha na nyinyi mkachukua mkasema kwamba haha, huu ndio ukweli. Wakati sasa ule ukweli ambao ulikuwa unafichwa sehemu, Mwenyezi Mungu anapoupenda sasa ulete kupitia watu wake. Sasa inakuwa vigumu, maana tayari mmeshapokea ukweli mwingine ambao mlifundishwa kwamba huu ndio ukweli. Hapo sasa malumbano yanaanza, magomvi yanaingia. Napenda kujibu, kuna ndugu ambaye kabla sijaingia kuanza mafundisho, niliona kuna ndugu ambaye ameuliza kwamba nilitamani kujua imani lako, maana ni kama vile unajificha ficha, hatujui imani lako. Aliuliza kama mimi ni Mkatoliki, sijui Mprotestanti, sijui Muislamu, sijui mshika Sabato. Ya, kauliza sijui kama mimi ni Mbranham. Anapenda kujua kwamba mimi nina imani gani. Swali ni nzuri, si mbaya, ni nzuri. Kwa kweli mimi mbele mimi nilikuwa Mkristo, yani nilikuwa mtu, yani Protestant, mtu wa Jumapili, yani nilikuwa naenda kanisa za Jumapili. Yani nilikuwa mwaminifu kabisa wa Jumapili. Na wakati huu labda utaniuliza sasa, ikiwa ulikuwa Mkristo ina maana kwamba wewe si Mkristo tena? Kwa njia moja nikasema ndio, na kwa njia nyingine nikasema hapana, lakini inatofautiana ni Kristo gani ambaye tunayoongelea hapa. Maana kuna Kristo maana yake ni mkombozi tu. Sasa wakombozi ni wengi zaidi sana. Kwa hiyo Kristo, unaposema Kristo haijamaanisha kwamba ndio yule ambaye wewe unayejua, kwa sababu kuna wengine ambao wanajua kuna Wakristo ambao walikuwepo zaidi na zaidi kabla hata huyu ambaye mmekuja kufunzwa hajaja kulingana na maandiko. Kwa hiyo inatakiwa sasa ujue Kristo ni Kristo yupi. Mimi ni Mkristo, na Kristo ninayesema mimi ni yule Kristo ambaye sio huyu ambaye ameletwa pale Palestina na wazungu, mzungu wa macho ya blue. Mimi Kristo ninayemjua mimi, ninayemtambua mimi ni Kristo ambaye alikuwa ni mweusi. Alikuwa mtu mweusi. Huyu ndio ninayetambua. Kwa hiyo na wewe pia sasa unatakiwa sasa kujua ni Kristo yupi ambaye wewe unayemwamini. Wengine wanasema kwamba mimi Kristo naamini tu Kristo, lakini kwangu yeye hana rangi, hana mambo mengine, lakini mimi nakwambia kwamba yeye anayo rangi na alikuwa na rangi, maana alikuja kimwili. Kwa hiyo ikiwa mtu anakuja kimwili lazima awe na rangi. Hiyo sio mada, mpendwa msikilizaji, nipenda kuonyesha. Kwa hiyo mimi katika mafundisho haya ninayoyatoa Ikiwa wewe ni labda ungali mgeni bado hujasikia vipindi mbalimbali, utavipata zaidi sana, ili kwamba upate kuelewa vipindi za mada hii, aidha hizi mada ambazo ninazitoa kila wakati. Kwanza ushabiki wa dini kwanza uweke pembeni, maana hapa sisi hatuhubiri dini, hatuji kutetea dini fulani. Maana nimesema na nimeongea zaidi sana katika vipindi vingine ambavyo vimepita kwamba hakuna dini yoyote hapa chini ya ulimwengu inayofanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatuna haja ya dini. Mtu mweusi zaidi sana hana haja ya dini ili kurithi ufalme wa mbinguni. Maana ufalme wa Mungu hatuwezi tukaurithi kwa dini, hapana. Maana mtu mweusi alikuwa mtu wa kiroho, lakini mzungu amekuja na dini ili kumbadilisha awe mtu wa kimwili. Kwa hiyo ili wewe upate kuelewa haya mafundisho, ili Mwenyezi Mungu apate kukusikia wewe, kwanza acha ushabiki wa dini pembeni. Maana hapa tuhubiri mambo ya dini, hakuna dini, lakini hapa tunahubiri Mungu wa kweli, Kristo wa kweli, na maandiko matakatifu yale ambayo ni ya kweli, yale ambayo yaliibiwa yakabadilishwa, yote tunaenda kuonyesha kupitia mwongozo wake Roho Mtakatifu, ili kuonyesha kwamba hili ni hili na hili si lile, kama gisi watu walivyofunzwa. Nafikiri hiyo ni jibu. Kwa hiyo mimi sijui utaniita wewe mwenyewe mimi ni wa dini gani. Mimi sina dini. Nilikuwa lakini sina tena, kwa sababu dini haina umuhimu, na tunaendelea tu kwa sababu umuhimu wewe mwenyewe kwanza ni nini unachokiamini. Nafikiri naweza nikafupisha kwanza hapo ili tuingie sasa ndani ya mada yenyewe kwa siku ya leo. Mada ni hiyo inayohusu, je, Esau ambaye ni Edomu ni mzungu aidha alikuwa mzungu? Mpendwa, mafundisho ambayo utakayoyasikia kuhusiana na mada hii, nasema narudia, haujawahi hata siku moja kuyasikia sehemu yoyote. Uende kwenye internet uzunguke, tafuta tafuta, nenda kwa wachungaji wenu wote ambao wamesoma teolojia. Unaweza ukasikia wanaongelea kuhusiana na Esau na Yakobo, lakini utakavyosikia kwa siku ya leo haujawahi hata siku moja kusikia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewapenda ili zaidi sana aende kuwafunulia mambo ambayo yalikuwa yanafichwa zaidi sana na wazungu kuhusiana na historia ya huyu mtu anayeitwa Esau wa Edomu. Alikuwa ni nani zaidi sana? Maana hapo kuna elimu ambayo inakuja zaidi sana na kasi, na ambayo watu walio wengi zaidi sana wanaikamata kusema huu ndio ukweli, hii ndio chimbuko, huu ndio mwanzo wa historia, ambayo historia hiyo inakuja. Kwa hiyo tutaenda kuwafunulia kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu siri zaidi sana iliyofichwa kwa wanadamu kuhusiana na Edomu. Edomu alikuwa ni nani hasa? Na muda huu ambao ninaongea mimi, ni nani Edomu? Aiza ni nani Esau? Wakina nani ndio Esau? Aiza wakina nani ndio Edomu? Mkifaransa ce sont les Edomites, ndivyo wanavyoitwa katika lugha ya Kifaransa. Ndio maana wapeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 36 mstari wa kwanza ambayo inaanza kusema hivi: wafuatao ni wazawa wa Esau. Wafuatao ni wazawa wa Esau, yaani Edomu. Nasimama kwanza hapa, wapendwa wasikilizaji. Hapa maandiko yanapenda kuambia kwamba unaposoma sehemu yoyote ndani ya maandiko kwamba hapa wanaongelea Esau, ujue kwamba Esau ndiye Edomu. Yaani ni mtu huyu mmoja tu. Unaposikia Esau ndiye Edomu. Nafikiri hilo linaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Sasa swali linakuja, je, huyu ambaye ni Esau aza Edomu, je, alikuwa babu wa wazungu kama gisi watu wengine waliofunzwa teolojia wanavyofundisha? Sio wote, baadhi nimeshawahi kusikia wanafundisha hivyo kwamba huyu babu huyu sijui Edomu aiza Esau, yeye alikuwa ni babu wa wazungu. Je, hao watu wako sahihi aiza hapana? Aiza ni yeye mwenyewe aliyekuwa tu mzungu, tuache kwanza mambo ya babu na vingine. Aiza yeye mwenyewe Edomu ambaye ni Esau, je, alikuwa mzungu? Hilo ndio swali ambalo ni muhimu zaidi sana. Na watuma sasa kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake 25 mstari wa 20 hadi 21 ambayo inasema, Isaka alipokuwa na umri wa miaka 40 alimwoa Rebeka binti Bethueli Mwaramu wa Padan-aramu. Rebeka alikuwa dada yake Labani. Rebeka alikuwa tasa, Kwa hiyo Isaka akamwomba Mwenyezi-Mungu, naye Mwenyezi-Mungu akakubali ombi lake, Rebeka akapata mimba. Wapendwa, maandiko yanaendelea kusema kwamba Rebeka yeye ni mke wa Isaka, na ilikuwa kipindi cha kutosha zaidi sana ambapo Rebeka alikuwa bado hana mtoto, alikuwa ni tasa, walikuwa bado hawajapata mtoto. Kwa hiyo ilimbidi Isaka aliomba Mungu na Mwenyezi-Mungu akamsikia, na kweli akapata ujauzito. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Tunaposhuka sasa kwenye mstari wa 22, kitabu cha Mwanzo 25 inasema hivi: mimba hiyo ilikuwa ya mapacha, watoto hao wakashindana tumboni mwake Rebeka, naye akasema, kama hivi ndivyo mambo yalivyo, ya nini kuishi basi? Akaenda kumuuliza Mwenyezi-Mungu. Wapendwa, wanakuambia kwamba Rebeka yeye alikuwa mjamzito, alikuwa mimba, na hiyo mimba haikuwa ya mtoto mmoja, bali ilikuwa mimba ya watoto hawa wawili ambao ni mapacha, baba mmoja mama huyu mmoja. Nafikiri hilo linaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Na maandiko tena yanaendelea kusema kwamba hao watoto ingawa walikuwa ni mapacha ndani ya tumbo lake, walikuwa wakipigana humu tumboni, walikuwa wakifanya ugomvi wao wawili humu tumboni. Na kwa nini wafanye ugomvi ndani ya tumbo? Tatizo ni nini zaidi sana ugomvi huo kati ya hao watoto wawili ambao watakaozaliwa hapo baadaye? Na wakati walipozaliwa tunajua walikuwa tofauti. Na kwa nini walikuwa tofauti? Wakati wote ni mapacha, wakati wote ni wana wa mtu mmoja, baba mmoja na mama mmoja. Hizo ni swali ambazo ni muhimu wapendwa, ambazo tutaenda kuzijibu katika haya mafundisho. Kwa hiyo ili kujua Edomu aidha Esau ni nani, tunatakiwa kwanza kutambua ni siri ipi iliyokuwa ikiendelea katika tumbo la Rebeka, kwa sababu hapo kuna jambo ambalo lilitendeka, lilikuwa likitendeka ndani ya tumbo la Rebeka. Kwa hiyo ili kutambua Edomu ni nani, lazima kwanza hiyo siri hiyo siri tumboni mwa Rebeka tunatakiwa kwanza kuijua. Kitabu cha Mwanzo sura yake 25 mstari wa 23 inasema hivi: Mwenyezi-Mungu akamwambia, kwa sababu baada ya Rebeka kuona kwamba watoto wanalumbana, wanapigana, wanakokotana tuseme, akaenda kuomba Mwenyezi-Mungu. Naye Mwenyezi-Mungu akamjibu kwenye kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari wa 23 kwamba Mwenyezi-Mungu akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako. Kuna mkato. Makabila mawili yatakayozaliwa nawe yatafarakana. Moja litakuwa lenye nguvu kuliko lingine, mkubwa atamtumikia mdogo. Wapendwa, unaposoma hapa, hapa ndipo kumekuja ile elimu ya mtu mweupe kufika katika ulimwengu huu. Hapa ndipo mafundisho ya hao wanaojiita kwamba ni wanateolojia, kwamba ni hapa ndipo elimu ya mzungu kuonekana katika ulimwengu huu, ndiyo elimu yao imetokea hapa. Wakati huo wote ni uongo mtupu. Sasa na ndipo nilivyowaambia kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba kati yao watoto wawili mmoja alikuwa ni babu wa wazungu. Kwa hiyo tutaenda kuchunguza. Unajua kitu gani ambacho kinasababisha watu waseme kwamba hapa ndipo wazungu walipofika? Tutaingia kwanza kwenye tafsiri ya Kifaransa ili tuende kuonyesha zaidi sana ni kwa nini watu wanasema hivyo. Bible Annote de Neufchâtel inasema hivi, Genèse 25-23. Et l'Éternel lui dit, double point, des nations sont dans ton sein, virgule, et des races se sépareront au sorti de tes entrailles. Une race l'emportera sur une race, et le grand servira le petit.
Hapa neno ambalo tumechukua hapa kwenye tafsiri hii deux races, yani niseme kwamba taifa mbili, aidha jamii mbili. Na deux races tunaposema Kifaransa deux races ambayo ni mataifa mawili, tayari akilini mwetu sisi tunajua kwamba kuna la race blanche et la race noire, yani kuna taifa la watu weusi na taifa la watu weupe. Tayari moja kwa moja wakati unaposikia hapa deux races kwamba taifa mbili, wazungu wametokea hapa. Unaona, hapo ndipo elimu hiyo ilipoingia. Lakini tatizo ni kwamba watu hawajui zaidi sana kwa nini wametumia neno hilo, kwa nini wametumia msemo huu wa taifa mbili aidha jamii mbili. Kwa nini wametumia hilo? Maana yake ni nini zaidi sana? Traduction Pierre Robert Olivieta, Genèse 25-23. Et le Seigneur lui dit, des gens sont en ton ventre et des peuples départiront de tes entrailles. Kwa hiyo hapa hawakusema tena deux races kwamba taifa mbili, lakini wanasema deux gens, yani watu wawili. Watu wawili. Kwa hiyo inatofautiana sasa na tafsiri ambazo unazozisoma kumrazi. Lakini sisi tutaenda kuingia zaidi sana kuangalia ile ambayo imesema deux races. Kwa nini taifa mbili? Kwa nini zaidi sana? Kwa sababu hapa ndipo kulipo na swali zaidi sana. Mnatakiwa wapendwa wasikilizaji kuelewa kwamba, aidha unatakiwa kuelewa kwamba mpendwa msikilizaji unanisikia, kuna mambo ambayo yanayotendeka kwanza kiroho kabla ya kutendeka katika ulimwengu huu wa kimwili. Hilo kwanza unatakiwa kwanza kulielewa. Na ndio maana tutaenda kuwafunulia zaidi sana maandiko kama vile Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu anavyopenda twende kuwafunulia kwa siku ya leo. Mnatakiwa kutambua kwamba wanaposema taifa mbili, aidha wanaposema jamii mbili, kama jinsi tulivyosoma kwenye tafsiri hizi, jueni kwanza kwamba hawa watu ambao wanasemekana kwamba ni jamii mbili, kwamba ni taifa mbili, mjue kwanza kwamba wao kwanza wawili kwanza ni ndugu. Sijui kama inaeleweka. Mjue kwanza ni ndugu, maana baba ni mmoja na mama ni mmoja. Cha kwanza hicho kwanza muwajue kwanza, ingawa wanaweza wakasema ndani ya maandiko kwamba taifa mbili zitatoka, sijui kutakuja, jueni kwanza hawa watu wawili ni ndugu, ni mapacha, wametoka tumboni mwa mama huyu mmoja, damu ni moja tu. Hilo kwanza lieleweke vizuri. Lakini swali ambalo linaendelea baada ya kujiuliza hilo, kwa nini sasa walijitenga? Umoja awe hivi na mwingine awe hivi? Hayo ndio maswali ambayo tunatakiwa kujiuliza, si ndio? Kitabu cha Mwanzo sura yake 25 mstari wa 24 hadi 25 nasema, siku zake za kujifungua zilipotimia, Rebeka alijifungua mapacha kama gisi walivyosema mapema. Wa kwanza alikuwa mwekundu, mwenye nywele mwili wote, hivyo wakamuita Esau. Hivyo wakamuita Esau, na Esau ndiye Edomu. Wapendwa, wakati wa Rebeka ulipofika, ulipotimia wa kuzaa, alizaa mapacha. Sijui kama inaeleweka. Walikuwa wa kufanana, si ndio? Lakini mmoja alikuwa mwekundu. Walikuwa wanafanana. Sijui kama inaeleweka. Walikuwa wanafanana, lakini mmoja alikuwa mwekundu na mwingine huyo hakutajwa hata kama alikuwa na, kwa sababu alikuwa ni mweusi tu. Sijui kama inaeleweka. Alikuwa na rangi nyeusi zaidi na mwingine alikuwa mwekundu. Na wakaongezea wakasema kwamba huyu ambaye aliyekuwa mwekundu alikuwa na manyoa mwilini kama vile manyoa ya mnyama. Sijui kama inaeleweka. Nikupenda kuonyesha kwamba mbele yake Mwenyezi Mungu ufunuo ni kwamba kati ya watoto wawili ambao walizaliwa, mmoja wa kwanza aliwakilisha mtu mnyama. Mmoja msikilize vizuri, maana hapa ndipo kulipo ufunuo zaidi sana.
Mmoja aliwakilisha mtu mnyama ambaye alikuwa ni Esau. Maana Esau yeye alizaliwa alikuwa mwekundu, kitu cha kwanza. Cha pili, yeye tena mwili wake ulikuwa umejaa manyoya kama vile mnyama. Kwa hiyo yeye kwanza hivyo hivyo alitambulisha, yeye aliwakilisha mtu mnyama, yani mtu aliye na hali ya kinyama ambaye ni Esau. Na yule mwingine wa pili, huyu alitambulisha, aidha aliwakilisha mtu ambaye ni wa kiroho ambaye tunajua ni Yakobo. Sijui kwanza mchukue kwanza, huo ndio utofauti kati ya hao watu wawili. Na ndio maana walisema katika maandiko kama gisi tulivyosoma kwamba mataifa mawili aidha jamii mbili tofauti zitazaliwa. Ni kwa sababu ya kupenda kuonyesha kwamba kutakuja mmoja ambaye anawakilisha kimwili na mwingine anayewakilisha kiroho. Na ndio maana ni taifa mbili, de race, jamii mbili, kiroho na kimwili. Sijui kama inaeleweka hilo kwanza. Na kwa nini walikuwa wakilumbana kabla ya kuzaliwa? Walikuwa wanaanza kwanza kubishana humo ndani kwa ndani. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanakuambia kwamba mwili unayo tamaa yake binafsi ambayo iko tofauti na roho. Maana roho ina tamaa zake. Sijui kama inaeleweka. Na mwili una tamaa zake pia ambazo ziko tofauti. Na wamekuambia kwamba ndani ya tumbo la huyu mwanamke kulikuwa watu wawili. Na hao watu wawili, mmoja aliwakilisha mtu mnyama ambaye ni wa kimwili, na mwingine aliwakilisha mtu wa kiroho ambaye ni kiumbe cha kiroho, aidha ni vitu vya kiroho. Sasa wote wako tumboni. Tayari kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana tamaa yake ambayo iko tofauti. Hapo tayari hawawezi kukaa pamoja, maana kila mtu ana tamaa yake ambayo iko tofauti na ya mwenzie. Ndio maana vurugu ilianza tumboni mwa huyu mwanamke. Je, mnaelewa ufunuo? Hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo tayari unapochukua mwili na unachukua roho, ni vitu viwili ambavyo vinapingana. Maana roho hawezi kwenda katika tamaa za mwili. Never. Na yeye mwili naye pia hapendi kuongozwa na roho. Na ndio maana utakuta watu wengine tunatenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho roho anachokipenda sisi hatukifanyi, lakini mwili unatusukuma. Na mwili anasukumwa na nani? Na nafsi. Maana ni nafsi anayemwambia mwili na mwili anaenda kufanya hivyo. Sijui kama inaeleweka hiyo, wapendwa wasikilizaji. Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 46 inasema hivi: lakini unaotangulia kuwako si ule mwili wa kiroho, ila ule mwili wa kawaida ambao ni wa kinyama, kisha ule mwili wa kiroho. Yaani kinachotangulia kutokea kwanza, wanakuambia sio ule mwili wa kiroho, bali ni mwili kwanza wa kimwili kwanza, wa kinyama ndio unaotokea kwanza. Alafu sasa mwili wa kiroho unatokea. Ndio maana Esau alitakiwa kwanza yeye kwanza kutoka ili kwamba Yakobo apate kumfuata. Je, inaeleweka wapendwa wasikilizaji? Na unaposoma katika kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza sura yake hiyo ya 15 mstari wa 45, 47, wanaongelea pia kuhusiana na Adamu na Kristo, ambaye Adamu alikuwa Adamu wa kwanza tuseme, na Kristo alikuwa Adamu wa pili. Wanaongea hivyo tena ili kupenda kuonyesha kwamba wa kimwili kwanza ndiye anayetokea kwanza, alafu yule ambaye ni wa kiroho anatoka baadaye. Maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza inathibitisha ili jambo ambalo lilitendeka katika kitabu cha Mwanzo, ambapo iliyotokea katika kuzaliwa kwake Esau na Yakobo. Sasa wapendwa wasikilizaji, wanaposema kwamba Yakobo aliwakilisha mtu wa kiroho, haijamaanisha kwamba Yakobo kabla ya kuzaliwa kwamba alikuwa ni roho huko mbinguni. Hapana. Huu ni mwakilisho tu, lakini haijamaanisha kwamba Yakobo tangu sijui huko mbinguni yeye alikuwepo, sasa roho ilikuwa. No, haijamaanisha hivyo. Ilitokana na vitu ambavyo vitatendeka katika maisha yao ya kiroho. Maisha yao ya hapa ulimwenguni yatakuwa namna gani? Kwa hiyo mkubwa alitakiwa kwanza Kutawaliwa na mdogo. Na kwa nini? Kwa nini maandiko ituambie kwamba mkubwa atatawaliwa na mdogo? Kwa nini? Si ndio swali ambazo ni muhimu ndugu zangu kujiuliza, si ndivyo? Kwa nini mkubwa atawaliwe na mdogo? Kwa nini? Jibu ni kwa sababu, wapendwa wasikilizaji, Mwenyezi Mungu alimpa Adamu uwezo wa kutawala wanyama, ingawa wanyama walizaliwa mbele yake Adamu. Maana unapochunguza katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu ni wanyama waliokuja mbele ya Adamu. Lakini hata kama wanyama walikuja mbele, ni wakubwa kwake Adamu. Mwenyezi Mungu aliwapatia uweza wa kumiliki, yaani alimpatia Adamu uweza wa kumiliki wanyama, ingawa hata wanyama pia kweli wamekuja mbele ya Adamu. Na ndivyo ilivyo kwa Yakobo na Esau. Esau alianza kutoka, na yeye alikuwa ni mfano wa mtu mnyama, na hivyo baadaye Yakobo naye akazaliwa, na wakati alipozaliwa yeye alitakiwa kumiliki, maana mtu wa kiroho huwa anamiliki mtu wa kimwili. Sijui kama hiyo inaeleweka. Na ndio maana hivyo hivyo kwa mzee wetu Moto, ndio maana alimiliki pia wanyama, ingawa wanyama walikuwa wakubwa kwake, lakini alitakiwa kumiliki. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya kiroho zaidi sana, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo huo ndio ufunuo ambao upo. Huo ndio ufunuo. Kwa nini? Kwa nini Esau atoke mbele na kwa nini tena mdogo ammiliki? Huo ndio ufunuo. Kwa wale ambao hawakuelewa vizuri kwa nini Esau ametoka mbele, ni kwa sababu kitu ambacho si cha kiroho ndicho kinachotoka kwanza cha kwanza, alafu kile ambacho si cha kimwili ndicho kinachotoka cha pili. Lakini haijalishi hata kama kile ambacho ni cha kimwili kimetoka mapema, lakini kile cha kiroho ambacho kimekuja nyuma kitakuja kumiliki tu, kwa sababu ni kiroho ndicho kilichokuwa juu tu. Yaani ndio cha kwanza tuseme, tunaweza tukasema kwa aina nyingine ya kiroho. Sijui kama inaeleweka wapi wasikilizaji. Ndio maana kitabu cha Malaki sura yake ya kwanza mstari wa 2 hadi 3 nasema, Mwenyezi Mungu asema, daima nimewapenda ninyi. Lakini watu wa Israeli wanauliza, umetupendaje? Naye Mwenyezi Mungu asema, je, Esau hakuwa ndugu yake Yakobo? Hata hivyo nilimpenda Yakobo nikamchukia Esau. Wapendwa, Mwenyezi Mungu alimtenga Esau. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimtenga Esau? Mwenyezi Mungu alimtenga Esau kwa sababu yeye Esau aliwakilisha zaidi sana maisha ya kimwili, bali Yakobo yeye ndiye aliyewakilisha maisha ya kiroho. Sijui kama inaeleweka. Na Mungu ni roho kama gisi maandiko yanavyosema. Kwa hiyo hiyo hesabu za mafundisho ambayo wanayoileta kusema kwamba hapo ndio mwanzo wa wazungu kutokea, no, hapa hakuna swala la wazungu hapa. Hapa hakuna swala la wazungu, hapana. Lakini swali ambalo mtajiuliza sasa, kwa nini Esau ambaye ni Edomu alikuwa mwekundu? Kwa nini alitoka kuwa mwekundu? Nafikiri hizo ndio swali ambazo ni muhimu zaidi sana na jibu lipo hapa. Unapochunguza kitabu cha Ufunuo, kuna farasi ambayo ni mwekundu. Sijui kama unakumbuka. Hiyo farasi iliwakilisha zaidi sana damu, mauaji, yani mnyama. Na ndio maana Esau pia alikuwa mwekundu, maana yeye aliwakilisha mnyama, aliwakilisha damu, aliwakilisha mtu wa visirani, mtu wa kuua, mtu wa damu. Sijui kama inaeleweka. Hiyo mnatakiwa kwanza kuelewa. Kwa sababu wakati unapowaza tu kuhusiana na mnyama, unawaza moja kwa moja ni damu, damu inayovuja tu. Ndio, yani ndio maisha ya mnyama. Sijui kama inaeleweka. Na kitu cha pili tena, ingawa kweli alikuwa mwekundu, lakini maandiko pia yanathibitisha na kusema kwamba mwili wake manyoya yalikuwa kama vile ya mnyama tu. Sijui kama inaeleweka wapi wasikilizaji. Ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo yeye, yani ile rangi ambayo ni nyekundu iliwakilisha tu asili yake yeye mwenyewe aliyo nayo.
Esau. Sijui, nafikiri inaeleweka. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo sura yake ya 22 mstari wa 5 nasema, lakini mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu na wote wanaopenda kusema uongo watakaa nje ya mji. Sijui kama inaeleweka. Na wakati unapochukua mbwa ni mnyama. Mbwa ni mnyama. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alimtenga pia, maana yeye aliwakilisha mtu mnyama. Sijui kama inaeleweka. Ndio maana aliwekwa nje. Ndio maana maandiko hapa yanasema kwamba watawekwa nje. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipendelea sana Yakobo. Nikupenda kuambia kwamba wapendwa wasikilizaji, Esau ambaye ni Edomu hakuwa mzungu, hapana. Na tena hakukuwa babu wa wazungu, no. Bali alikuwa ni mweusi lakini ambaye ni mwekundu. Kuna weusi ambao ni weusi lakini ni wekundu. Wapo. Yaani mweusi mwekundu. Sijui kama kuna picha fulani ambayo naweza nikaonyesha. Huyu kijana wetu hapa ni mweusi. Huyu kijana wetu ni mweusi lakini mwekundu. Hawa pia ni weusi lakini ni wekundu. Na huyu mdogo wangu mwingine hapa naye pia ni mweusi lakini ni mwekundu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Edomu ambaye ni Esau alikuwa ni mweusi lakini rangi yake ilikuwa ni nyekundu. Ndivyo tunavyoona kuna weusi wengine ambao kuna baadhi ambao ni weusi zaidi sana na kuna wengine ambao ni kama vile kuna kamwanga kidogo. Kwa hiyo weusi nao uko tofauti tofauti. Kuna watu unapoingia kwa ndugu zangu ambao wako Senegal, haiza Sudan, sijui kama inatokeana na mazingira ya nchi, sijui hata hali ya hewa, wao huwa wana na ngozi ambayo iko très foncé, yani ni nyeusi ile kabisa ambayo kweli inaonekana nyeusi. Lakini unapoelekea sehemu zingine unaanza kuona kwamba sio ile nyeusi ya zaidi sana. Na wakati mwingine utakuta katika familia kuna watoto ambao wanazaliwa ambao wengine yani kama tuseme tunaweza kuwa kama weupe lakini sio weupe. Yani mnajua gisi tulivyo sisi watu weusi. Sasa hawa, huyu nani Edomu, yeye hakukuwa mzungu, hapana. Tatizo ni kwamba neno ambalo linaongelewa kuhusu nyekundu tu ndio inasababisha nyinyi nyote mnafikiri zaidi sana labda hapo ndipo wazungu walipofika, kwa sababu mmesikia nyekundu. Lakini sio nyekundu kwamba ni mzungu, hapana. Ni weusi ambao ni wekundu, lakini ni weusi. Sijui kama inaeleweka. Unapochunguza katika maandiko yanakuambia kwamba Daudi, kuna tafsiri moja ambayo inasema kwamba alikuwa mzungu, kwamba alikuwa mzungu. Huo ni uongo. Lakini kuna tafsiri zingine ambazo zinasema kwamba Daudi yeye alikuwa na yeye alikuwa mwekundu. Na unaposoma tafsiri zingine zinasema kwamba Daudi hakuwa mwekundu, lakini nywele zake ndizo zilizokuwa nyekundu. Sasa ukweli uko wapi? Ukweli ni kwamba kweli kweli Daudi yeye nywele zake zilikuwa ni nyekundu. Nywele za Daudi zilikuwa nyekundu. Na ikiwa nywele zilikuwa nyekundu, hata weusi wake haukuwa ule weusi ambao uko sijui kama inaeleweka. Itakuwa kama weusi ambao, lakini alikuwa mweusi. Na ndio maana unapochunguza vizuri zaidi sana katika maisha ya Daudi, Daudi aliua watu kweli kweli. Daudi aliua watu kweli kweli, na baada ya kuua watu kweli kweli alikuwa anapenda kumjengea Mwenyezi Mungu hekalu, si ndivyo? Mwenyezi Mungu akasema, wewe hauwezi kujenga hekalu kwa sababu ulivujisha damu kweli kweli. Mwanao njoo atakayonijengea hekalu. Ndivyo maandiko yanavyosema, si ndio? Sasa nyinyi mnaosema kwamba sijui Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuwa akimruhusu Daudi, nenda ukaue, nenda ukaue, nenda ukaue. Sasa inakuwaje wakati Daudi anataka sasa kumjengea Mwenyezi Mungu hekalu? Sasa Mungu akuje kumwambia kwamba uliua watu wengi. Sasa wakati wewe mwenyewe unaniambia kwamba niende kuua, sasa wakati sasa kwa nini uniambie kwamba nimeua watu wengi? Sasa ikiwa wewe ulikuwa unapenda mimi nifanye hivyo, ikiwa ni wewe ndio uliokuwa ukinisaidia zaidi sana niende kuua watu, kwa nini unikataze mimi nisijenge hekalu lako?
Ni kupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hata wakati Daudi alipokuwa akiua watu, Mwenyezi Mungu alikuwa hayupo. Mwenyezi Mungu hapendi na hapendezwi mtu mwingine kuua mtu mwingine. Hiyo ndio maana inayopenda kuonyesha kwamba wapendwa, mambo mnayoyafanya za mambo watu wanayoyafanya, wanafikiri kwamba ni Mungu anayewatuma. Sio Mungu. Mungu hayupo hapo kwa ajili ya mtu mwingine aende kuvujisha damu ya watu wengine. Huwa na wajane, yatima, vunjeni. No, Mungu hawezi kuwa hapo. Kwa hiyo yale ambayo Daudi aliyokuwa akiyafanya, unafikiri kwamba alikuwa anaambiwa na Mwenyezi Mungu? No, sio Mwenyezi Mungu. Sio Mungu. Mungu hawezi akamruhusu hivyo kwamba nenda utawashika, nimewaweka wadui zako mikononi. Na sio Mungu. Hakuwa Mungu. Kwa hiyo ilifika kipindi ambacho Daudi pia aliua, lakini wakati mwingine alikuwa akirudi tena, anarudi kwa Mwenyezi Mungu vizuri. Kwa hiyo na yeye pia, kwa sababu alikuwa kama tuseme ni kama vile ndiyo pepo ya nani kidogo, mtu mnyama, mtu wa kiroho, ndivyo alivyokuwa yeye. Yuko huko, yuko huko Daudi, yuko huko, yuko huko, anaenda kuua huko, baadaye tena yanakuwa mambo mengine. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yapo. Daudi hakukuwa nani mzungu, hapana, alikuwa mtu mweusi. Kwa hiyo watu wasiwasumbue. Aidha tafsiri zingine zote ambazo mtaenda kusoma kwamba labda oh alikuwa mweupe, no, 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 hapana, sio hivyo. Hizo ni tafsiri za wazungu ambao walienda kuchanganya changanya hivyo. Sasa tunarudi kwa Edomu, as Esau, ili kupenda kuonyesha kwamba Edomu, kwa sababu unapouliza watu kwa muda huu Edomu ni nani, sijui wachungaji wenu wanasema, wanafundisha kwamba Edomu ni wazungu. Les Edomites, unaposikia wengi wanaposema les Edomites kwamba ni wazungu hao wa Ulaya, na wengine wanasema ni wale ambao wako Palestina pale ndio wa Edomu. Sasa na sisi tutaenda kuonyesha kwamba sio hao Wayahudi walio pale Palestina wala wazungu wa Ulaya kwamba ndio Edomu aweza sijui ndio Esau. No. Kwa sababu Esau aweza nani Edomu alikuwa ni mweusi lakini mwekundu. Hiyo inatakiwa tu kueleweka, maana yeye na Yakobo ni wana wa mtu mmoja. Ni wana wa mtu mmoja. Lakini mmoja alitoka mwekundu. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa kueleweka. Na kwa nini tuweze kuwaonyesha kwamba Edomu yeye hakukuwa ni mzungu wala sijui huyu Wayahudi wa pale Palestina. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 23 mstari wa 2. Katika Kifaransa ni mstari wa 3 na kuna sehemu zingine ni mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura yake 23 mstari wa 2 inasema, na mwanaharamu yeyote wala mzawa wake hata kizazi cha 10 haruhusiwi kuingia katika kusanyiko la watu wa Mwenyezi Mungu. Wanasema kwamba mwanaharamu hana ruhusa ya kuingia katika kusanyiko la watu wake Mwenyezi Mungu. Na swali ambalo liko hapa, mwanaharamu ni nani? Katika maandiko unaposoma mwanaharamu hapa ni nani? Tunajua kwamba mwanaharamu katika tafsiri ambayo ni kawaida ni mtoto ambaye amezaliwa katika ndoa ambayo si halali, ambayo haikufungwa katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huyu mtoto anayezaliwa ni mtoto haramu, ndivyo unavyoelewa. Lakini katika haya maandiko hapa, mtoto haramu sio huyo ambaye watu wanaweza wakasema hivyo, bali tunaenda kwenye tafsiri ya Kifaransa Bible des Peuples, Deutéronome 23:3 inasema les métis, hawa ndio wana haramu kwa mujibu wa tafsiri hii ya Bible de l'Épée. Les métis non plus n'entrera pas dans la communauté de Yahvé, ndivyo wanavyosema. Même à la 10e génération, il est exclu de la communauté de Yahvé. Yaani wanasema wametisi, na wametisi ni wanefili. Wametisi ni mchanganyo wa wazazi ambao ni wazungu na weusi. Huu ndio umetisi. Umetisi ambao wengine ambao wanaweza wakawaambia kwamba sijui Mjerumani ameoana na Mholanzi wamezaa kwamba ni umetisi, huu ni uongo. Umetisi ni kati ya rangi nyeusi na nyeupe. Tuwe tukasema huo ndio umetisi ambao upo. Na tunajua kwamba wanefili ni wametisi pia, maana wao walitokana na uzao ambao ni wa shetani, malaika za shetani waliokuja kutembea na wanawake weusi, wanefili wakapatikana. Na hao wengine wote ambao wanazaliwa ni mchanganyo tu, hata wametisi nao pia ni wanefili. Kwa hiyo wakasema kwamba wanefili aiza lemeti aiza wanaharamu kwa mujibu wa maandiko, sio mimi wala mzawa wake hata kizazi cha 10 hawaruhusiwi kuingia katika kusanyiko la watu wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa ikiwa tunasema kwamba Edomu yeye si mmetisi, aidha si mzungu, aidha si wa wengine. Kwa hiyo yeye hawezi akakatazwa, si ndio? Na ndivyo ilivyo. Unaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hiyo hiyo sura ya 23 mstari wake sasa wa 7, na kwenye tafsiri ya Kifaransa ni mstari wa 8, inasema hivi: msiwachukie, msiwachukie wa Edomu, hao ni ndugu zenu. Oh, yeah. Oh. Maandiko yanapenda kuambia kwamba msiwachukie wa Edomu. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema katika Kumbukumbu la Torati 23:7. Wakati uliposoma kwenye Kumbukumbu la 23 kwenye mstari wake wa 3, wametuambia kwamba wametisi, wazungu wa rangi zingine hawakukuwa wanastahili kuingia katika kusanyiko la watu wa Mungu katika kipindi cha wanasema nini? Vizazi 10 walikuwa wastahili, hawaruhusiwi. Lakini hapa Mwenyezi Mungu kwa huo huo mstari huo, hiyo hiyo sura, lakini mstari wake wa 7, wanasema Mwenyezi Mungu anaambia wana wa Israeli wao pia kwamba msiwachukie wa Edomu ambao ni Esau, hao ni ndugu zenu. Kwa hiyo hamuwezi kuwatenga, ingawa mnaweza mkajitenga nao, kwa sababu mkiwa pamoja watafanya nyinyi kutenda yale matendo yao, lakini hamtakiwi kuwachukia, aidha kuwatusi, aidha kuwafanyia vitu ambavyo si vizuri. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo msiwachukie. Kuchukia mtu haijamaanisha kwamba lazima uwe naye karibu ili kuonyesha kwamba haumchukii. Anaweza akaishi sehemu yake, lakini unajua kwamba ni ndugu yangu, lakini siwezi nikawa naye pamoja kwa sababu nisije nikakopi yale mambo ambayo anayoyafanya yeye. Maana Mwenyezi Mungu alimtenga Esau na Yakobo kutokana na hilo zaidi sana. Na unaposoma katika maandiko pia utakuta kwamba kulikuwa na misamaha ambayo Esau na Yakobo waliombana kwa sababu walikuwa ni mtu mmoja. Na Mwenyezi Mungu anasisitiza na kusema kwamba msiwachukie wa Edomu, wa Esau, maana ni ndugu zenu, ni weusi wenzenu, lakini ambao ni wekundu tu. Kwa hiyo maandiko yanapenda kuonyesha kwamba Edomu hakukuwa metisi aidha mzungu, bali alikuwa ni mweusi. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu, angalisho zaidi sana na hao watu wanaokuja kuwapatia mafundisho ya teolojia na kusema kwamba hapa ndipo wazungu walipoanza kufika katika ulimwengu huu. No, hiyo sio kweli. Wanawadanganya tu bure. Kwa hiyo Edomu ambaye ni Esau ni mweusi. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 36 mstari wa 2 hadi 3 nasema Esau alioa wake wa Kanaani. Maandiko yanasema kwamba Esau alioa wake wa Kanaani. Na huyu Mkanaani ni nani? Tunapoangalia kitabu cha Mwanzo tutaangalia Kanani ni nani na alikuwa na rangi gani. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 10 mstari wa 6 inasema watoto wa kiume wa Hamu walikuwa ni Kushi, Misri, Puth na Kanani. Yaani wana wanne wa Hamu wa kiume walikuwa ni Kushi, Misri, Puth na Kanani. Na Kushi ni Ethiopia. Kwa hiyo Mkanani yeye alikuwa ni mweusi, maana mkubwa yake ambaye ni Ethiopia yeye alikuwa ni mweusi. Misri pia lazima alikuwa ni mweusi, na watatu Puth naye pia alikuwa mweusi. Kwa hiyo Kanani pia anatakiwa kuwa mweusi. Kwa hiyo wale wote wanaokuja na mafundisho ya kusema ya ubaguzi au wabaguzi wa rangi, wanaoleta mafundisho ya kusema kwamba kwa sababu Nuhu, sijui kama Nuhu aiza Yona aiza Nuhu alimlahani sijui mjukuu wake Kanani, ndipo weusi walipotokea. Imeandikwa wapi? Wakati yeye Kanani tayari mkubwa yake ambaye ni Ethiopia ni mweusi, mkubwa wake wa pili ambaye ni Misri ni mweusi, mkubwa wake wa tatu ambaye ni Putu yeye ni mweusi. Sasa yeye atalaaniwa ili kuwa mweusi namna gani, na wakati wakubwa zake ambao ni wa kwanza tayari wameshakuwa weusi? Kwa hiyo wakati mnaposoma mambo, wapendwa, mnatakiwa kwanza muwe makini, muangalie kile ambacho wazungu wameleta mambo ya teolojia na kuwapatia haya mambo nayoyaongea. Wanaojiita wachungaji wanayafundisha kwamba laana ya watu weusi, aza weusi walitokana na laana hiyo ya Nuhu. Na nimeshawaonyesha katika maandiko katika kipindi kingine kwamba hiyo laana kwanza haikueleweka, hata hakuna kabisa uelewa wote ule ambao upo katika hiyo laana. Maana laana yenyewe, mtu aliyeona uchi wa baba yake alikuwa ni Hamu. Sasa inakuwaje tu babu Nuhu akuje kumlaani mjukuu wake? Mjukuu wake alifanya nini? Yeye ndio alienda kumuona.
Ikiwa angemlaani, si angemlaani Hamu? Kwa nini mjukuu ambaye hakuji kulaaniwa Kanani? Kwa hiyo hiyo laana pia ambayo ilipita pale haikuonekana vizuri. Na tena katika maandiko hiyo inasema kwamba mwanaye wa mwisho akaenda kuona baba yake. Sasa ukiangalia vizuri, Hamu si mtoto wa mwisho. Hamu ni mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza ni Shemu. Hamu ni wa pili na Yafeti ndio watatu. Sasa kwa nini wakuja kusema kwamba ni Hamu? Kwa sababu wanajua kwamba hiyo Hamu maana yake ni mweusi kwanza, ili kupenda kuonyesha kwamba sijui nani Hamu alikuwa ni mweusi, Shemu alikuwa ni mzungu, na sijui kama Yafeti ndio Waarabu. Imetokea wapi? Mzungu hata afanye nini hawezi akamzaa mweusi. Hiyo haiwezekana hadi mwisho wa dunia, mzungu hawezi kumzaa mweusi. Lakini tofauti unaweza ukafanyika. Hiyo sio mada. Kwa hiyo manabii wote ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma katika ulimwengu huu wote walikuwa ni weusi. Mwenyezi Mungu hakutuma, nasema na kaza maneno yangu, Mwenyezi Mungu katika ukuu wake hakuwahi hata siku moja kutuma manabii wa rangi ambayo iko tofauti na nyeusi. Muniangalie mumacho ikiwa nadanganya, nasema huu ni ukweli. Mwenyezi Mungu hajawahi hata siku moja na kufanya hivyo. Kwa hiyo wale wote wanaosema kwamba sijui manabii wao sijui ni Waarabu wazungu, no, hamjui historia yenu. Mutapotea zaidi sana kwa sababu hamjui historia yenu, ndugu zangu. Hamjui historia yenu. Kwa hiyo Esau alienda kuoa wanawake Wakanani, na Wakanani, ikiwa Esau yeye ni mwekundu, ameenda kuoa Mkanani ambaye ni mweusi pia. Sasa unafikiri watoto wake watakuwa Waarabu? Hawatakuwa Waarabu, ni weusi tu. Ni weusi. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Waedomu wanafanana kama vile wa Aborigine. Unajua wale wakaaji wa Australia ndivyo Waedomu wanavyofanana vile. Wale wa Aborigine ndivyo Waedomu wanavyofanana. Ni ndugu zetu. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 36 mstari wa 3 nasema Esau alioa pia Basemati binti Ismaeli. Napenda kugusa kwanza hii ya ndugu yetu huyu Ismaeli alikuwa nani? Maana walio wengi wana mafundisho zaidi sana kuhusiana na huyu mtu ambaye ni Ismaeli. Tunajua kwamba Ismaeli yeye mama yake alikuwa ni Misri. Na Misri alikuwa ni mdogo wake wa Ethiopia. Unaona? Yaani Misri ni mdogo wa Ethiopia. Ethiopia ndio mkubwa, ndio wa kwanza. Kwa hiyo alikuwa mweusi mama yake ya Ismaeli. Abrahamu ambaye ni Sango, na yeye pia alikuwa ni mweusi, Mwisraeli, mweusi, Mbantu. Alikuwa ni mweusi. Sasa ikiwa mweusi na mweusi wamezaa mtoto, sasa Ismaeli atakuwa mtoto gani? Ndugu zangu Waislamu wanakuja kusema kwamba Ismaeli alikuwa ni Mwarabu. Kakwambia nani? Soma maandiko, soma historia yako. Mama yake alikuwa Mmisri. Na huyo Abrahamu hakukuwa mzungu kama gisi mnavyofikiria. Abrahamu alikuwa ni mweusi plikiti kama sisi. Alikuwa Mbantu mweusi. Sasa mweusi na mweusi analeta mzungu, ameleta mzungu namna gani? Kwamba Ismaeli amekuja kuwa mzungu. Ismaeli hakukuwa mzungu. Ismaeli hakukuwa Mwarabu. Ne, ni mweusi. Kwa hiyo kwa kupenda kumalizia, wapendwa, sasa nikupenda kuonyesha kwamba ninyi ndugu zangu ambao ni weusi, mnaofikiri kwamba Edomu aiza Esau ndio wale walio pale Palestina, aiza sijui wale wazungu sijui wa Ulaya, mmejidanganya. Sio kweli, sio hivyo. Waedomu unatakiwa kujua kwamba ni ndugu zenu weusi, ni ndugu zenu weusi, bali wametokana na Esau ambaye alikuwa anawakilisha mtu mnyama tu, lakini ndugu yenu. Sasa unajua jukumu ambalo Mwenyezi Mungu aliwapatia Israeli ni lipi? Maana Israeli ndiyo, si ndio tunaenda huku, Israeli ndio mwenyewe, ndio Yakobo, si ndio alibadilishwa jina kuwa Israeli? Unajua Yakobo aiza sijui taifa la wana wa Israeli lilipewa jukumu gani katika ulimwengu huu? Mwenyezi Mungu alipatia taifa hilo jukumu la kuangazia ndugu zao wengine Kama hao wakina Esau ambao wanawakilisha sijui mtu mnyama, ili kwamba wapate kutoka katika hiyo hali ya mtu mnyama ili kuingia katika hali ya mtu wa kiroho. Hilo ndio jukumu ambalo Mwenyezi Mungu alipatia Israeli ili kwamba aende kufanya hivyo. Maana Israeli, wapendwa wasikilizaji, yeye ni kama vile taa ya ulimwengu, kama vile taa ya ndugu zake weusi. Kwa hiyo yeye yuko mfano ili kwamba weusi wengine wasipotee, wapate kuiga mfano ili wapate kuokolewa. Kwa hiyo Israeli yeye alikuwa pale ni mfano ambao ni bora wa kufuata. Na ndio maana walikuwa pale, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba msimchukie huyu Edomu Esau, maana ni ndugu yenu. Kwa hiyo nyinyi unatakiwa kumwelekeza na kumwonyesha njia ambayo ni sahihi, ili kwamba apate kutoka katika ile hali ya unyama aingie katika hali ya kiroho. Hiyo ndio historia ya kweli ya Edomu. Edomu si mzungu, hapana. Edomu ni mweusi ambaye ni Esau, lakini ana rangi ambayo ni nyekundu. Mwenyezi Mungu awabariki zaidi sana.